Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu tena Muhammad katika somo la tajwidi. Inshallah leo tutaendelea tena katika mifano mingine ya sehemu ya idgham. Na tumeshatoa mifano ya idghamu ambayo bila ghunna, ambayo ni lam na ra, tukatolea mifano yake. Leo tutakuja katika sehemu ambayo ya idgham bil ghunna. Harufu zake ni nne tumesema. Tumesema harufu zote za idgham ni sita. Yarmalun, na tukatoa mfano wa harufu hii, na tukatoa mfano wa harufu hii, tukasema hizi ziko katika idgham bila ghunna, ambao idgham kamil. Sasa zimebakia ya, mim, waw na nun. Leo tutatoa mifano kuonesha namna gani zinatamkwa pale tu ambapo inapokuja au inapotokea nun sakin au tanwin, mbele yake ikajatokea harufu miongoni mwa harufu hizi nne ambazo zimebakia, ambao ya, mim, waw na nun. Nini unachotakiwa ufanye utakapokuta hivyo? Hivi ndio utakavyotakiwa usome. Tumesema kama idgham ni kumerge, kuziunganisha harufu mbili, ambao harufu nun sakin au tanwini mbele yake inatikizamwa harufu gani inakuja. Kwa leo tuko katika somo la idgham ambao ni harufi nne hizi, kwamba ya, mim, waw na nun. Leo tutaangalia katika nun sakin. Tumesema nun sakin au tanwin ambao fathatain, kasratain, dhammatain, utizame harufu mbele inakuja. Kwa hiyo hapo tutasema faman yastami' al'ana, faman. Kwa hiyo ni kuna nun sakin mbele inakuja ya, faman, una merge together, unasoma kama ziko pamoja, faman yes. Alafu huku utatoa mifano mingine ambayo ina tanwini. Hapa ni nun sakin tu, tunasema mim mahis, min, min. Tunaona tunaposoma hivi min, kwa hiyo nun sakin mbele inakuja mim, tuna merge together, tunasema kama ya harufi iko pamoja. Miwaq, miu. Baada ya kusema min, husemi min ikasikilikana nuni. Hii kusema hivyo itakuwa ni idhar. Kwa hapa tuko katika idgham, harufi ya nun na wao inakuja iwe ambatana pamoja katika usomaji. Miwaq, faman ya'mal, faman ya'mal. Hivi ndio tunavyosoma, husemi faman ya'mal, la, faman ya'mal. Na huku mifano mingine ambayo ina tanwini, tumesema ni tanwini au nun sakin. Liqaumin yaqilun wa dhillin mamdud wa walidin. Unaona mshepa mdomo unapokuwa wa walidin wama walad. Hivi ndio unavyotakiwa usome. Na chingine ambacho nilikuwa nataka nikizungumzie, kwa nini ni nun sakin na tanwin? Nun sakin ni sauti ya nun na tanwin ni, kwa nini tanwini imo katika sehemu hii? Yani kwa nini kuna nun sakin na tanwin? Nun sakin ni nun n, an. Panaposoma tanwin siku zote kuna kuja harufi ya nun, sauti ya nun inakuja pale sauti inapotakuwa imetamka fatahan, aban. Kwa hiyo nun inakuwepo pale lakini haiandikwi. Ndio maana kwamba nun sakin na tanwini. Kwa hiyo ni sauti ya nun popote panapotakuwa pa tanwini, manake nuni ipo hapo lakini haiandikwi. Ndio maana kwamba nun sakin na tanwini unatakiwa utizame harufu ya mbele inayokuja ili uweze ku make decision kwamba unasoma vipi. Nadhani hii mifano imetosheleza, na ikiwa kuna mtu yoyote hajafahamu katika sehemu hii ya mada ya somo la idgham aulize, la si hivyo inshallah tutaendelea zaidi katika somo linalokuja. Ndugu yetu Muhammad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.